Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Leo ni siku yetu ya pili tunapoendelea na maombi yetu ya Anza Mwaka na Bwana, na tunasimamia kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 33 mstari wa 15 pamoja na Ufunuo wa Yohana sura ya 22 mstari wa 13. Kitabu cha Kutoka anasema, naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami usituchukue kutoka hapa. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami usituchukue kutoka hapa. Na Ufunuo wa Yohana anasema, mimi ni Alfa na Omega, na mwanzo na mwisho. Ombi letu la siku ya leo ni kumwambia Bwana, uso wako uende pamoja nasi. 2021 hatutaweza kwenda kama uso wako hautakwenda pamoja nasi. Utaona katika mstari huu jinsi ambavyo Musa alipopambana akahakikisha kwamba Farao amemruhusu aondoke na wana wa Israeli. Baada ya kuruhusiwa kuondoka, jambo la ajabu sana, badala ya wao kukimbia kuanza safari, Musa hakuonekana akikimbia, Musa hakuonekana akiondoka. Musa alionekana akiwa anaomba, na maombi yake anamwambia Bwana, ni kweli tumepata ruhusa ya kuondoka, lakini pamoja na kwamba tumeambiwa tuondoke, pamoja na kwamba tuna nguvu za kuondoka, tuna miguu ya kutembea, tuna macho tunaona, tuna akili, tuna uwezo na njia tunaijua ya kupita ili tuende Kanaani, lakini hatupo tayari kuondoka hapa kama uso wako hautakwenda pamoja nasi. Haya ni maombi ya muhimu sana, mtu wa Mungu, tunapoanza mwaka huu, ya kwamba usifikiri kwa sababu tumeanza mwaka basi tunaweza kwenda, kwa sababu tuna nguvu, tuna uwezo, tuna macho, tuna mikono. Lakini hebu tukubali kuwa kama Musa, ya kwamba tumwambie Mungu ya kwamba uso wake uende pamoja nasi. Siku hii ya leo tuitumie kuomba maombi haya. Mwambie Mungu, nenda pamoja nami. Mwezi huu wa kwanza uso wako uende nami. Mwezi wa pili uso wako uende pamoja nami. Mwezi wa tatu uso wako uende pamoja nami. Nami ni maombi yangu kwa Mungu, mtu wa Mungu anayenisikiliza, ya kwamba mwaka huu uso wa Bwana uende pamoja nawe. Musa alikuwa anajua mbele kuna jangwa, mbele kuna bahari ya Shamu, mbele kuna Jordan, na alikuwa anajua vita iliyoko mbele yake. Kama uso wa Bwana hautaenda pamoja naye, hataweza kuvuka. Fikiri kama Musa angeenda peke yake, alafu akakuta bahari ya Shamu kule. Fikiri Musa angeenda peke yake akakuta jangwa mbele yake, angesema nini baada ya kulikuta jangwa? Lakini kwa sababu Musa alianza safari pamoja na Mungu, safari yake ya vita alizokutana nazo mbele ilikuwa ni rahisi sana, maana alipokutana na jangwa aliomba chakula, Mungu alikuwa pamoja naye. Kwa hiyo hebu tuamini, hebu tumuombe Mungu kwamba uso wake uende pamoja nasi. Nami ni maombi yangu kwako, mtu wa Mungu anayenisikiliza, ya kwamba uso wa Bwana uende pamoja nawe 2020. Mwezi wa kwanza uso wa Bwana uende nawe. Mwezi wa pili uso wa Bwana ukaende pamoja nawe. Mwezi wa tatu uso wa Bwana uende pamoja nawe. Mwezi wa nne uso wa Bwana uende pamoja nawe. Mwezi wa tano uso wa Bwana uende pamoja nawe. Mwezi wa sita na mwezi wa saba na mwezi wa nane na mwezi wa tisa na mwezi wa 10 na mwezi wa 11 na mwezi wa 12 ya mwaka huu 2021, uso wa Bwana utaenda pamoja nawe katika miezi yote na katika wiki zote na katika siku zote. Hakuna siku Bwana atakuacha. Uso wake utaenda pamoja nawe. Uso wa Bwana uende pamoja na watoto wako kwenye elimu za watoto wako. Uso wa Bwana uende pamoja nawe kwenye biashara zako. Uso wa Bwana uende pamoja nawe kwenye afya yako. Kila eneo la maisha yako uso wa Bwana uende pamoja nawe. Lakini kwenye Ufunuo 22:13 Biblia inasema mimi ni Alfa na Omega. Mwambie Mungu, tumwambie Mungu yeye ni Alfa na Omega. Unajua, tunapoanza safari pamoja na Bwana tuna uhakika wa safari yetu. Tunapomwambia Mungu nenda pamoja nasi, tuna uhakika hatua hizi za kwanza za mwaka huu tusijipige peke yetu. Tuna malengo mengi, tuna mipango mingi, lakini tumwambie Mungu nenda pamoja nasi. Tukianza pamoja na Bwana tuna uhakika wa safari yetu. Tukianza pamoja na Bwana tuna uhakika wa kushinda vita yoyote iliyoko mbele yetu. Maombi yetu ya siku ya leo, maombi yetu, ombi letu kwa Bwana siku ya leo ni kumwambia Mungu ya kwamba uso wake uende pamoja nasi. Nami ninakuombea mtu wa Mungu anayenisikiliza ya kwamba uso wa Bwana uende pamoja nawe tangu sasa mwaka wa 2021. Uso wa Bwana uende pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Mimi mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme, na tafadhali tutakuwa tuko kwenye maombi ya siku 30, na leo ni siku yetu ya pili. Na kama utahitaji kusikia maombi haya na prayer point hizi kila siku, hakikisha ya kwamba umenitumia ujumbe kwenye WhatsApp ambayo ni 0752966389. Hakikisha ya kwamba unakaa kwenye maombi hata kama hufungi, lakini wengine wanafunga siku 30. Wewe unaweza ukafunga hata masaa 24 au masaa 12 au hata robo siku, masaa 6. Funga ukimwambia Bwana uso wako uende pamoja nami. Na wakati mwingine una tatizo la kiafya usifunge, lakini hakikisha unakuwa na muda wa maombi asubuhi angalau nusu saa na usiku angalau nusu saa. Kaa kwenye maombi. Mwezi wa kwanza ni mwezi wa maombi. Nakutakia uso wa Bwana uende pamoja nawe 2021 katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen.